Hi Rafiki, mambo vipi? Naitwa Juliet Seba, ni daktari na mtafiti katika sekta ya afya Tanzania. Karibu ungane nami katika podcast hii ya Afya Rafiki kila siku ya Alhamis. Lengo ni kukupatia taarifa zitakazokuwezesha kufanya maamuzi bora juu ya afya yako, familia na jamii inayokuzunguka.
Hello, mambo vipi rafiki? Karibu kwenye episode ya leo ndani ya Doctor. Rafiki Podcast, ukiwa na mimi rafiki yako Doctor. Rafiki, tukizungumzia mambo mbalimbali ya afya. Na leo tuna topic nzuri sana, tunaongelea afya ya akili kwa wanaume. Na hii ni kati ya mada ambazo zimekuwa nyeti, lakini ni mada ambazo haziongelewi sana kwenye jamii. Kwa hiyo leo tumeona ni muhimu tukapata mtaalam kutoka kwenye kitengo cha afya ya akili tuweze kuongea naye kujua ni changamoto gani zipo na kuna mambo gani ambayo yanafanya wanaume wasio wepesi sana kwenye kutafuta msaada pale wanapopata changamoto na ni nini basi kifanyike. Basi ungana nasi nitakapokuwa na mgeni wetu wa leo, na sasa nitamkaribisha ajitambulishe. Mambo vipi daktari?
Poa daktari, habari yako?
Safi, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, sijui wewe.
Salama kabisa. Karibu sana kwenye episodi ya leo. Tumefurahi kuwa na wewe, naomba ujitambulishe.
Asante sana Doctor. Rafiki. Kwa majina yangu naitwa Dr. Frank Kiwango, ni daktari wa binadamu na pia ni mwanafunzi wa daktari bingwa wa magonjwa ya akili na afya ya akili.
Karibu sana. Sisi pamoja na wasikilizaji wote tumefurahi sana kuwa na wewe. Basi tunapoanza, ningependa utuambie, tunapoongelea suala zima la afya ya akili, watu wanaweza wasielewe sana afya ya akili ni nini?
Asante. Afya ya akili ni ile hali ya ustawi wa kiakili ambayo inawezesha watu kukubaliana na vikwazo vya maisha. Mfano, kuweza kutambua uwezo wao katika kukubaliana na vikwazo vya maisha, kujifunza vizuri na kufanya kazi vizuri na kuchangia katika jamii yao. Nikiwa ninavyoongelea jamii yao ni wale watu ambao wanawazunguka, ambao inaweza ikaunganisha familia yao na watu wengine ambao wanawazunguka, mfano hata kazini na kwingineko.
Asante sana daktari.
Kwa kuongezea hapo, tukumbuke tu kwamba afya ya akili ni haki ya msingi ya binadamu yoyote, na hapa sasa tunaongelea kuna matatizo mengi ambayo yanaweza kuathiri akili.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mfano mtu anaanza kupata dalili ambazo anakuwa hawezi kuzielezea vizuri. Mtu tu anapata shida labda ya usingizi, inaambatana na yeye kuwa na msongo wa mawazo sana, hadi unakuta anashindwa kufanya shughuli zake za kawaida tu
Ambazo mwanzoni alikuwa anaweza.
ambazo mwanzoni alikuwa anaweza. Sasa yani, ili yani inapopungua kwenye productivity ile tunasema uzalishaji, mwenyewe anaona yani unakuta labda hajui tatizo labda ni nini, lakini mojawapo unaweza kukuta hizo pia ni dalili za ugonjwa wa akili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yani ni kitu cha msingi ambacho ninaona kama jamii inabidi tuweze kulitilia mkazo.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo tu ni mfano tu mdogo ambao tunaweza tukautolea.
Sawa, nashukuru sana daktari. Sasa tukiongelea kwenye swala zima la afya ya akili kwa wanaume, huu uwezo na hali ya mtu kutokuwa sawa, kuweza kuwa productive au kuweza kufanya kazi zake za uzalishaji za kila siku, tumeona kunakuwa na changamoto kwenye wanaume, kwanza kujua kwamba ana hili nililonalo ni tatizo, lakini pia kujua nikiona hili tatizo sasa nifanye nini, niongee na nani?
Sawa sawa.
Yes, hebu tukiongelea kwanza kujua, mtu anawezaje akajua au kuna dalili gani mtu anaweza akaziona?
Sawa sawa, asante Doctor. Rafiki. Kwa kwanza tu ni kwamba nimependa kwanza kwa nini tunaongelea wanaume hapa, maana sio kikawaida, na kwa sasa hivi tunaweza tukaona yani kuna hii trend, yani tunaona hadi tafiti nyingi zinaongezeka ambazo sasa hivi wanaanza hata wanaziita boy child, kwamba yani mtoto wa kiume asisahaulike.
Ndio. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo magonjwa ya akili au tunapoongelea afya ya akili inaweza ikampata kila mtu.
Ni kweli.
Wengi wameshazoea kwamba hii inawapata tu wasichana au wanawake, haiwezi ikawapata wanaume, lakini hata mwanaume anaweza akapata.
Ile notion ambayo tunayo kwenye jamii kwamba mwanaume ni tough, anatakiwa awe strong, yuko sawa muda wote.
Yani hivyo nakwambia, yani mwanaume lazima uwe jasiri, mwanaume yani inabidi usiwe lele mama, mwanaume ukaze. Kwa hiyo yani mtu yote anaweza kapata changamoto ya afya ya akili. Na sasa kuna visababishi kwa nini kwa sasa hivi tunaona wanaume wengi wanapata changamoto ya afya ya akili, lakini wenyewe wanakuwa hawajui, labda hawawezi kutambua dalili. Visababishi vipo vingi.
Naam.
Kisababishi cha kwanza ambacho ni cha kawaida tu ambayo kila mtu inaweza ikatokea ni uelewa. Kwa unakuta mtu kama hana uelewa kwamba zipi ni dalili za ugonjwa wa akili au zipi ni visababishi vya ugonjwa wa akili, anasababisha hata yeye kuweza kupata huduma inakuwa ni ngumu. Lakini ukiachana na hiyo kwenye uelewa, tunakuja sasa kwa wanaume wenyewe kama wenyewe, kuna hizi mila na desturi, hizi thinking ambazo tunazo sisi katika jamii, ambao kama uliokuwa unaongelea bana, mwanaume kuna vitu vingine ukipitia sio lazima uambie kila mtu, inabidi uanze kupambana wewe mwenyewe.
Ndio.
Sasa unakuta saa zingine unapitia vitu vigumu ambavyo vinasababisha unapata changamoto kwenye akili. Na mimi ningependa kusisitiza sana hapo, tukiangalia Kitanzania au Waafrika wengi, hii mila na desturi za kusema kwamba mwanaume, kwa mfano, tunachukulia mfano kwenye familia, unasema baba ndio breadwinner, baba ndio ambaye anaenda kazini, baba inabidi apate hela, wote mng'ae, watoto wapige pamba vizuri, vitu kama hivyo, si unajua chakula kifike mezani vizuri, watu wanataka sijui kula vyakula hivi tuna poshi poshi foods hizi, si ndio?
Chakula kifike mezani kizuri. Yeah.
Kwa unakuta yani ile kumwekea mzigo yeye mwingi, hasa sio kiuchumi pia inasababisha saa zingine akishindwa kutimiza majukumu anapata mwenyewe labda msongo wa mawazo, anakuwa stressed. Kwa nadhani ikiachana na hiyo notion kwamba baba ndio breadwinner, mwanaume ndio kila kitu, tukaweka kwamba naye labda anahitaji usaidizi, inaweza ikasaidia, si ndio? Na kitu kingine kwa wanaume, tukiachana na hii swala la kiuchumi na mila na desturi, imetokea tu kwamba wanaume wengi ndio wanatumia vilevi kuliko wanawake, si nipo sahihi?
Ni kweli.
Na hivi vilevi ninavyoongelea hapa tunaona yani hata ukienda hata kwenye mabaa watu wengi ni wanaume kuliko wanawake, na vilevi hivi ni kama pombe, matumizi ya mihadarati, bangi, sawa.
Ni kweli.
Na yenyewe pia inakuwa ni mojawapo ya kichocheo cha mtu kupata changamoto kwenye akili, sawa.
Afya ya akili. Okay. Ndio.
Na kwa sasa hivi yani, kwa bahati mbaya ni kwamba tunaenda mabadiliko yako makubwa sana ambayo yana mabadiliko katika maisha yetu. Nikitolea mfano, unakuta mtu labda umeajiriwa tuseme Dar es Salaam, afu mara ghafla unapata uhamisho, unapata uhamisho tuseme labda unapelekwa Sumbawanga.
Ndio. Sumbawanga.
Imagine, yani wewe mwenyewe unaona ni unatoka kwenye jiji unaenda Sumbawanga, na tunajua kabisa kwamba kuna hali fulani hivi tunasema lifestyle. Mtu anakuwa amezoea lifestyle fulani specific, mtindo wa maisha, nilikuwa natafuta hilo neno, asante.
Mtindo wa maisha.
Mtindo wa maisha, unakuta umezoea mtindo wa maisha fulani ambao ukienda kwenye mji mwingine hauwezi kuupata.
Ndio. Yeah.
Unaanza sasa na wewe kuwa stress, unashindwa kucontrol hisia zako, unashindwa nani wa kumwambia, unaogopa, mimi nikienda nikamwambia marafiki zangu, yani mimi natoka Dar es Salaam na mia Sumbawanga, watanicheka yani, si unajua unaanza kupata mawazo mengi, mawazo mara niache kazi au nifanyeje, mara niende sijui kumwonga nani, sijui ni kumwonga mkurugenzi, kwa nani, vitu kama hivyo,
Stress za hapa na pale.
stress za hapa na pale. Na saa zingine ukienda labda unaona kuta kweli hicho kitu kinakuumiza, unaenda bana, unawaambia, mi bana naona hichi kitu kwa sasa mimi kinaniumiza na kuna vitu fulani ambavyo nitashindwa kufanikisha na ambao labda nilikuwa nafanikisha kila siku.
Yeah.
Labda unaweza kuomba muda, lakini wataanza kuambia, bana, mwanaume ni kujikaza, unalalamikaje lalamikaje kama Kama mdada we pambana bana.
Pambana.
Sasa vitu kama hivyo, yani unaweza kuona vinawafesi sana wanaume na tofauti na wanawake, ambapo kwa mfano angekuwa mdada labda angesikilizwa, angeweza kuelewa, kaangalia concern zake, familia na watoto.
familia na watoto.
Kwa hivyo vitu, maana sasa ukianza kuongelea kwa mwanaume akwambia, kwani watoto si watabaki na mke? Umeona vitu kama hivyo. Kwa hivyo navyo ni vitu ambavyo vinaweza vikapelekea wanaume tukawa kwenye disadvantage kwenye kuhusu masuala ya afya ya akili na magonjwa ya akili.
Ndio.
Yeah, asante.
Sawa. Nadhani umeongea vitu vingi vizuri, na kitu kikubwa sana ambacho nimekielewa ni kwamba hivi visababishi vipo katika maeneo mbalimbali. Inawezekana kwenye ngazi ya familia, inawezekana ni kwenye ofisi, inawezekana ni kwenye mazingira ambayo mtu anaishi. Na kama binadamu tumeombewa kiasi fulani, yani tuna uwezo wa kuhandle stress mpaka kiasi fulani, lakini baada ya hapo inabidi tutafute msaada.
Sawa sawa.
Lakini issue inapokuja kwa mwanaume ni kwamba society au jamii imembeba kwamba yeye hahitaji msaada, anaweza kubeba na kushika kila kitu, Na hapo ndipo ambapo inafika sehemu anapata shida ya akili kwa sababu iko beyond uwezo wake kile alichokibeba.
Kila kitu.
Sawa sawa, basi nashukuru sana. Sasa daktari, basi nashukuru sana daktari kwa episodi ya leo ambayo tumeweza kuzungumzia vitu mbalimbali kwa mifano ambavyo vinaweza kusababisha afya ya akili. Na msikilizaji, ni kukaribishe kwenye episodi ya wiki ijayo ambayo tutaongelea sasa nini kifanyike. Kwanza, changamoto gani zipo kwenye kutafuta msaada na nini kifanyike. Usikose, tutaendelea kuwa na daktari wetu Frank Kiwango, na karibu sana.